Kwa majina anaitwa Irene Alphonce, natokea AFROROOTS. Sisi ni taasisi inayojihusisha na shughuli za kuwakutanisha wadau mbalimbali wa maendeleo. Na leo tuko hapa kuwakaribisha katika event yetu inayoitwa The Night of Networking itakayofanyika tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2024. Lakini event yetu hiyo itaongozwa nyuma kidogo na matukio mawili yatakayofanyika tarehe 25 na tarehe 26, ambayo tarehe 25 tunategemea kufanya charity work ambayo ni kwenda kuwatembelea watoto wenye ulemavu katika kituo cha Nyumba Ali pale Wilolesi na kuwasaidia mahitaji yao mbalimbali, lakini pia kwenda kutembelea hospitali ya Frelimo, specifically wodi la kina mama ambao nao wana mahitaji yao ambao tunategemea kwenda kuwasaidia. Na tarehe 26 tutakuwa na matembezi ya hisani au walk and pick ambapo tutatembea hapa manispaa ya Iringa, tutazunguka kuokota takataka. Kwa hiyo kwanza tunapenda kuwakaribisha kwenye hayo matukio mawili ambapo kila mtu anakaribishwa kushiriki, lakini pia anakaribishwa kuchangia chochote alichonacho kuanzia kwenye charity, yani kwenda kupeleka misaada mpaka siku ya kufanya usafi. Vikundi mbalimbali tunawakaribisha na wadhamini mbalimbali tunawakaribisha. Lakini sasa siku yenyewe ya tukio ya The Night of Networking ambayo ni tarehe 27 mwezi wa 7, tunategemea kufanya tukio letu pale hapa Iringa Sunset Hotel, ambapo kwenye tukio letu tutakuwa tuna shughuli mbalimbali zitakazofanyika, na tunapenda kusisitiza kwamba tukio letu sio semina. Ni usiku wa networking, ni usiku wa kukutana na wadau mbalimbali wa maendeleo, tukimaanisha wafanyabiashara, wajasiriamali, viongozi wa serikali, watu ambao haukutani nao tu huko mtaani, basi hapa tunakupa fursa ya kukutana nao. Ambapo siku yetu tutakuwa tuna panel discussion, yani tutatafuta wataalamu, tutawaleta wataalamu ambao watakuja kuzungumzia biashara za familia kwa muda mchache, kutupa highlight kuhusu biashara za familia. Lakini pia kutakuwa na hotuba ya mgeni rasmi ambaye atakuwa ni mkuu wa wilaya ya Iringa Bwana Kheri James. Na hotuba hiyo atajaribu kutugusia ni fursa zipi zinazopatikana serikalini ambazo zinahusu vijana. Lakini pia tutakuwa na muda wa kuweza kujulishana kuhusu biashara zetu, kuwatambua watu waliopo, na tutaendelea na siku yetu ya The Night of Networking. Sasa je, unawezaje kushiriki event yetu? Tunauza tickets ambao tickets zetu zinapatikana kwa aina mbili. Tuna ticket ya mtu mmoja ambayo inapatikana kwa shilingi 30,000, lakini pia tuna ticket ya meza moja ambao meza moja inabeba watu 8 na tunaiuza kwa shilingi 250,000. Na pia utakaponunua tiketi zetu, tunapenda kukumbusha kuwa asilimia 25 ya mapato yatakayopatikana kwenye ticket yatakwenda kwenye charity work ambayo nimeizungumzia hapo kabla, yani kuwasaidia watoto walemavu wa Nyumba Ali, lakini pia wodi la kina mama pale Frelimo Hospital. Tiketi zetu zinapatikana vituo kama Iringa Sunset Hotel hapa, lakini pia pale Jess Liquor Store na Tatua Hub.
Kwa majina anaitwa Paul Reginald Mivela, ni mkurugenzi mwenza wa AFROROOTS. Okay, kwa kukazia amezungumzia katika matembezi ya hisani ya siku ya usafi, ambapo tunategemea katika matembezi haya yataongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Iringa, Mheshimiwa Kheri James. Kwa hiyo tuwakaribishe sana vikundi mbalimbali, mashirika na mataasisi kuweza kushiriki zoezi hili muhimu na adimu kuwahi kutokea katika manispaa yetu ya Iringa.
Kwa majina naitwa Agustino Festus, ni mkurugenzi mwenza wa AFROROOTS, na mimi nina ujumbe kwa vijana. Tumekuwa tukipata maoni mawili matatu kwamba event yenu bwana, kuna wengine wanaelewa tofauti, kuna wengine bado hawajaelewa vizuri. Tukisema a night of networking, networking simply ni kukutana na mtu, kujenga mahusiano, kufahamiana. That's networking. Na tunasema mafanikio ya kwanza kabisa kwenye maisha yanaanza kwa kufahamiana na watu. Na unafahamiana vipi na watu? Ni kukutana na watu. Kwa hii ni event tu ambayo inatuleta pamoja, kama alivyotangulia kusema mwenzangu kwamba wadau mbalimbali wa maendeleo, hasa hasa vijana, usiku wa burudani, usiku wa kukaa pamoja, kuongea, kubadilishana mawazo. Lakini pia kuna fursa mbalimbali hapo. Ukikaa na mimi kwa dakika 0, dakika tukawa tunaongea, Huwezi jua, tutafahamiana, utaniambia unachokifanya, nitakwambia unachokifanya, si ndio? And then tutaangalia namna ya kufanya kazi pamoja. Na hilo ndio lengo kubwa sana la event yetu. Na niwakumbushe siku ya tarehe 27 tumeandaa vitu vizuri sana, vitu vizuri sana ambavyo vinamgusa kila mtu. Ukiacha kwamba ni usiku wa kukutanisha vijana, wadau wa maendeleo wengine, lakini kuna burudani pia zitakuwepo, kuna music, tutakula, tutakunywa, tufurahi, kwa sababu kuna muda mwingine hatupati nafasi ya kukutana kwa pamoja, kuongea, kufurahi pamoja, na kwenye maongezi ndio hapo unakuta unapata kuna fursa zinapatikana hapo, utajifunza vitu kutoka kwa watu wengine. Mwaka jana tulivyofanya season 1, nitawakumbusha kidogo, kuna watu walikutana, alikuwa mfanyabiashara na mkulima. Kwenye kuzungumza, baada ya kujua kila mmoja anafanya kitu gani, baadaye wakafanya kitu pamoja na tuliwatembelea, wakatoa ushuhuda kabisa, bwana, event yenu ilitusaidia, nilipata mteja wa vifaa vyangu ambaye alikuwa ni mkulima. Lakini pia kuna mmiliki wa shule ambaye alipata wazazi wawili watatu ambao walipeleka watoto wao kwenye shule yake. Kwa hiyo hayo yote yanatokea pale ambapo tunakutana kwa pamoja. Na kuna mtu aliyekusema sio kila wakati utawapata watu ambao unawatafuta kwa wakati ambao unawataka. Kuna muda mwingine unamtaka mtu fulani humpati. Sasa ukiwa ni mtu wa kujichanganya, mtu wa kutoka kama hivi kwenye event kama hizi ambazo zimeandaliwa kama hii AFROROOTS The Night of Networking, huwezi jua, unaweza kukuta mtu ambaye ulikuwa unamtafuta muda mrefu, mkakutana kwenye event and then ukaeleza shida yako au ukaeleza mambo ambayo unataka kuzungumza naye, ikawa ni fursa nzuri sana nyie kujenga uhusiano ambao utakuwa una tija lakini ni endelevu. Kwa mimi natamani sana sana kuwaona vijana mje kwenye event kama hii. Msihisi kwamba ni semina labda au sijui ni mambo ya nani, kwa sababu kuna mtu alisema alihisi ni hii event inahusu masuala ya network marketing. Haihusiani nayo mambo. Hii networking simply ni kwamba tukutane, tufahamiane, tujenge mahusiano, tubadilishane fursa, lakini pia hata unaweza kujifunza vitu viwili vitatu kutoka kwa wengine ukikutana nao. Lakini lengo kubwa hasa ni kufurahi kwa pamoja, tuburudike.
Yeah, sasa labda nitazungumzia katika unapotaka kuchangia katika hii charity event, katika hii misaada ambayo tumezungumzia hapa, kwenye kama mwingine unaweza kuwa na vitu, tafadhali utatuletea, nitazitaja namba za simu. Lakini kama mwingine anaweza kuwa na mchango wa fedha, anaweza akatuma kupitia Tigo, lipa namba nitahitaji hapa 152, nitarudia nitahitaji hapa namba 15 26 43 55. Nitarudia tena 15 26 43 55, inakuja kwa majina ya AFROROOTS. Kwa hiyo pia unaweza ukatupigia simu kupitia simu namba 0689 56 23 13. Tarudia tena hiyo namba 0689 56 23 13 au 0765 03 31 55. Tarudia tena 0765 03 31 55. Karibuni sana. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru wadau ambao tumeshirikiana katika kukamilisha hii event yetu, kwa sababu kama mnavyoelewa kitu chochote kinaenda na watu. Kwa hiyo nitatumia fursa hii kuwashukuru kabisa wadhamini wetu wakubwa ambao ni Ebony FM, wameweza kutudhamini. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru Iringa Sunset Hotel kwa udhamini wao. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru Witness Deco kwa udhamini wao pia. Lakini niwashukuru pia Fair Agro kwa namna ambavyo wameendelea kutushika mkono. Lakini pia wadau wengine kama BLS na Batera, lakini na Focus Digital kwa namna ambavyo wameendelea kutushika mkono. Lakini pia nitawashukuru Vibe on Vibes kwa kutushika mkono. Lakini pia nitawashukuru MV Bright kwa namna ambavyo wameendelea kutushika mkono.